Siku ya likoloba, siku ya jana, Biblia inasema ile siku yenye tarumbeta italia, wale watu ambao walikufa watafufuka. Tarumbete kama ingelia jana, mahali Mike kijana Wamalwa hako angefufuka na tena akufe tena, kwa sababu ule uongozi mbaya ambayo Wamalwa alipambana nayo kila wakati, uongozi ya mtu anaitwa Moi, ndiyo jana Waziri Eugene Wamalwa alikuwa ameongoza Waluya, wale Waluya bandia, Waluya bwege, Waluya wakumbafu, wanakwenda kule kwa Gideon Moi.
Angefufuka.
And I want to tell this country today that in 2022, if this country will only have one presidential candidate in the name of Gideon Moi, mimi Didmus Wekesa Barasa nitawania urais, niangushe yule Gideon Moi akwende nyumbani kabisa, sababu Gideon Moi hawezi shinda mimi kura.
Hawezi.
Na nyinyi unajua wale mmezoea kuita sisi vijana, nafikiri kuanzia siku ya leo mkome. Akili haichagui kijana, haichagui mzee. Ile akili ambayo Oparanya ametumia na Eugene kuenda kule Gideon Moi, wao ni vijana ama ni wazee?
Wazee.
Mimi si ni kijana? Si mimi niko hapa? Nani mwenye ako na akili mzuri kuliko ile mwingine?
Wewe.
Mungu akitaka kuokoa mji, akitaka kuokoa nchi, haijalishi wewe uko na miaka ngapi, haijalishi wewe ni mnono ama mwembamba, haijalishi wewe uko na bibi mbili ama moja ama tatu, bora tu uitii sauti na kuchukua vifaa kwa namna gani na kusonga mbele. Sasa leo nataka kuambia watu ya Bumula kwamba ile heshima ambayo nilikuwa nimewekea Eugene Wamalwa, ile heshima ambayo nilikuwa nimewekea gavana wa Kakamega Oparanya, ile heshima iliisha jana. Kama ni kutembea kunimaliza, waje wakuje kwangu, mimi niko tayari, niko na wangoja. Nitapambana na wao kabisa hiyo kabisa hiyo. Kwa sababu hauwezi Kenya hii ya sahii atuchukue jamii ya mkoa ya magharibi ya zamani atuwapeleke kwa Gideon Moi. Gideon Moi, wewe hata ukienda kupiga kura upate majina mbili kwa wale ambao wanatafuta urais. Upate Gideon Moi na upate nyingine Didmus Wekesa wa Barasa. Wewe utapigia nani?
Barasa. Didmus.
Na mimi nataka niwaelezee nyinyi. Huyo nataka kuambia Waziri Eugene, nafasi ambayo ameshikilia hiyo kwa serikali, hiyo nafasi ilikuwa ni ya jamii ya Mulembe. Kwa hivyo lazima atumie hiyo nafasi kubadilisha maisha ya watu ya wale ya Mulembe ya kwanza. Wakati Charity Ngilu alikuwa